Hizi ni taarifa za habari, idhaa ya Kiswahili ya Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Ujambo mpendelevu, taarifa ambazo tunaanza tukizungumzia kuhusu Théo Ngwabidje Kasi ambaye amejielekeza katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni kisha baraza la usalama ambayo ameendesha katika jimbo la Kivu Kusini hii tarehe 3 Disemba 2021. Kabla kisha ya hapo imekuwa ni tangazo iliyosainiwa na bunge kwa ajili ya kumjulisha ya kwamba tayari ameondolewa madarakani. Tangazo iliyosainiwa na liwali makamu kwa jina ya serikali jimboni Kivu Kusini. Barua kingine ni kile ambako bunge kimezungumzia kunako vyumba ama benki za jimbo la Kivu Kusini kwa ajili ya kutoendeshwa operation yoyote ya pesa na Théo Ngwabidje Kasi. Na jimboni Kivu Kusini watu wamekuwa na maoni tofauti kisha kumuondoa liwali Théo Ngwabidje Kasi. Hawa wamoja wamejadiliana na wapasha habari wa radio na televisheni Ngoma ya Kivu katika masemo ifuatayo.
Nafurahi sababu tumeona yote ambayo amefanya tangu ameingia. Uliona kwanza maparcelles za l'État zinaenda na zibeba, anaenda uzisha basoda. Tulitaka kuwawa na basoda, sie tuko ba agent de l'État tunajua. Alors tulifanya combat, tukafaa combat, yeye hakupenda kusikia. Voilà, maintenant naanza kwenda na haya.
Ilifanyika ni siasa ambayo iliamua gouverneur Ngwabidje awe élu kama gouverneur ndani ya province yetu, kwa sababu alikuwa présenté kama ticket gagnant ya nani, ya mouvance présidentielle. Leo carte na changer, ni ile ile siasa yenyewe limuletaka na yenyewe lidécider kusudi tena arudi. Même si unakutana ba député baliingia mu cadence, bana voter ma motion, mais c'est une décision politique ndio yenye iko na kuwa appliquer saa hii. Mais si ça vile wakaaji yenye na tuintéresser ndani ya ile yote ni uongozi mzuri wa province yetu, kwa sababu kuko jeu ingine yenyewe wako natafuta kucheza, ni kutafuta kwamba hata watie état de siège ndani ya province yetu, wacréer cacophonie ndani ya province, apatie ile cacophonie yenyewe inafanyika, waprofiter kudéclarer état de siège kusudi Rwanda ingie sawa sawa na ngisi mnaviona vilifanyika hata Uganda, wanani plutôt Nord Kivu, Uganda inaingia ndani ya nchi, na ile ndio yenyewe sisi hatutaki. Kia maana ni kusema kwamba province yetu tuone ina décoller.
Taarifa hizi za habari za zungumzia ukurasa wa usalama mdogo, ajali za barabarani, mtu mmoja kafariki na mwingine kujeruhiwa eneo za Kibonge, wakati karibuni watu wawili wakafariki eneo za OCC. Zote ni ajali za barabarani zilizoripotiwa katika mji wa Bukavu tariki 2 na tariki 3 Disemba 2021. Hippocrate Marume azungumzia kuhusu ajali ya barabarani.
Msiba ambao umefanyika ndani ya mtaa wa Kadutu kukata Kasali. Ilikuwa ni gari ndefu ambayo ilikuwa inatoka kwenye Mudaka na ambayo ilikuwa kwenye Carrefour na sasa ilikuwa inashuka, iliweza kuperdre kupata problème ya frein, na kwa hiyo imeweza kuua watu tatu hapo hapo na mmoja amejeruhiwa vikali na mwili mmoja ule baba haujapata haina maidentité na mpaka hivi inakuwa inawekea inao kumorgue, na ndio kwa maana tunaendelea na kuhuzunika na hiyo mambo inakuwa madisorder ambayo inakuwa inafanyika huko kwenye division ama kwa ministère ya Transcom, sababu ni fasi ambapo watu wako wanakamata wanapana mapermis de conduire sawa vile mabenye, hakuna hata kuvérifier kama mtu anaya kutembeza, macontrôle technique hazifanyike na vitu vingi kabisa unakuwa nakuta mwele secteur, na ndio kwa maana watu wanaendelea na kuwa na fariki hivyo, na ndio kwa maana tunasisitiza na kuambia kama wale watu ni lazima waweze kutia kazi kumustari na waweze kufanya kazi vizuri, ili itatusaidia kumaliza hii makaa za ma accident ambayo tunakuwa tukipata siku ni siku.
Katika habari hizi ni uchukuzi barabarani, basi ni dola ni franka za Kongomani 500 wakati teksi ni 700, bei ambayo imesemwa rasmi na meya kwa muda katika mji wa Bukavu ambaye ni Darius Sumuni.
Par contre ile bei ya 500 kufatana na gisi dolari ilikuwa iko inaende na tereza inapanda mpaka leo, ile 500 haiyafataka buterezi ya kupandisha bei ya dolari. Njo kwa maana bataximen balifanya ile grogne, mais tunaona quelque part que biko na raison Ya kusema ndio dollar ilipanda, mais bei yabo nayo haikupanda. Alors ba technicien benye kusika na ile maneno balijifunza, bakaangalia kweli augmentation ya taux ya dollar tangu ya 2011 mpaka leo gisi dollar inakuwa ku 2000 kama combien, ile augmentation iko ya 40% na ile 40% inaambatana na 200 francs congolais. Njo kwa maana tulisema tukadiscuter mingi sana, tukafinir par kukubaliana ile 200 francs njo ikuwe bei yenye tutaongeza pale kwa ile course ya taxi kusudi kila mtu wote ajiretrouve. Muji wa Bukavu tutaitika ile augmentation ya 200 francs kwa sababu tangu ya 2011 mpaka leo bei ilikuwaka ku 500 dolari ilipandaka, mais bei haikupandaka ya taxi. Ingekuwa se tulikuwaka na bei ya taxi ku monnaie stable kama leo, hii augmentation haingekuwa nafasi, mais kufatana na gisi monnaie inazorota franc congolais, njo maana tulikubali ile augmentation, na njo maana tunasema kila mtu ataitika, mwenye hakubali atapata shida na serikali. Njo tunasema aksanti kwa kukubali ile augmentation ya 200 francs, kila mtu wote ajiretrouve kukazi yenye iko anafanya na maservice yenye anapewa.
Katika taarifa hizi za habari tuzungumzie kuhusu kampuni Chance Sport Betting pamoja na muungano Jasani na Maimuna Ndofuso ambazo zimeanza tarehe 3 Desemba 2011 kazi ya kutengeneza paa na milango na mambo kadhalika ambazo zimekuwa zikiharibika kunako University ISDR tunakuwa hapa mjini Bukavu, kazi ambazo zitakuwa zikiendesha muda wa miezi 2.
Kazi hizo zitahusu ukarabataji wa mabati, milango, vioo pamoja na madirisha na hata kuziba tundu zinazoonekana pamoja na ujenzi wa ukumbi wa Dr. George. Mdalisi utahitimishwa kwa kuweza kupaka rangi kunako chuo hicho. Lengo ni kuona ISDR mjini Bukavu inakuwa miongoni mwa mayunivasiti zinazokuwa na sura nzuri. Upande wake Maimona Ndofuso, kiongozi wa Chance Sport Betting, anasema kwamba wanapenda chuo hicho kiweze kuwa na sura iliyo bora miongoni mwa vyuo vingine.
Tulipokea barua ya ombi la college ya étudiants wa ISDR Bukavu ambao wametuomba tuweze kukarabati jengo lao, na kweli ukazunguka jengo hili kabisa liko katika état mbovu, état délabrement ambayo iko avancé kabisa. Ukitizama salle kama hiyo inaitwa SETA, iko na fissure nyingi sana na toiture hauwezi ukajiimaginer kabisa.
Jambo la furaha kwa wanachuo wa eneo hilo, wameshukuru sana fondation hiyo kwa kuwajia msaada. Huseni Ali Keve, mnenaji wa wanachuo wa ISDR, anaongea.
Na tunafurahi sisi sote kwa jumla, na tunasema Mungu aendelee na kumubariki, aendelee na tusaidia na kusaidia wengine.
Upande wake kiongozi wa ISDR mjini Bukavu, Profesa Bosco Mchukiwa, anafurahishwa na tendo hilo la shirika Chance Sport Betting ama shirika la kujaribu bahati.
Ni mara ya kwanza tunaona société kama Chance Sport Betting anakuja kwetu kufanya makazi kama hizi. Mimi nadhania ni furaha kubwa, kwa sababu alielewa kama wanafunzi wanaweza kufika na wanazungumza nao na wanakuja.
Kazi hizo zitadumu muda wa miezi miwili, itakuwa faida kwa wanachuo wa chuo hicho.
Na pia mpangilio kwa ajili ya kutekeleza mambo mazuri katika jimbo la Kivu Kusini ya muungano Action Aid imeanzishwa rasmi katika kikao kilichoanzishwa tarehe 3 Disemba 2021. Katika masemi yake Kasoki Cecil ambaye anahusika na mpango akiwa Pagoma akasema ya kwamba katika miaka 5 ambao wametarajia wakapangilia patakuwa mambo kadhaa kama vile ya kuwapelekea wanawake wapate kuendelea mbele na kupelekea maadhibisho ambayo inakuwa ya hali nzuri na yenye kustahili. Cecil Kasoki aeleza ifuatayo.
Tuna retenir ya kwamba ActionAid alikuja kulancer officiellement plan stratégique yake kwa 5 ans, kwa miaka 5 inakuwa mbele yetu. Kazi zitakazoendeshwa ni ku promote education, quality education, Na kwa quality education tunaona tutajenga masomo, kushindikiza watoto, kusaidia walimu pia kuwapa mafunzo kwa ajili ya kuweza kushindikiza watoto waweze kupata elimu zaidi. Na ingine ActionAid itaweza ku promote pia leadership feminin, yani kuweka mwanamke awe na nguvu ama pouvoir ya kuweza hata kuongoza. Ile inakuwa kazi ambayo ActionAid atafanya, lakini tena ActionAid itaendelea kusaidia wale ambao watakuwa affected na mavita ama crise humanitaire yoyote.
Hisia za furaha kwa wale ambao wamefaidia, hao wameahidi ya kwamba wataitumikisha kwa namna inavyokuwa ikistahili, kwa sababu wamepata kulingana na yale ambayo wamekuwa wakitarajia na ambayo imekuwa ni katika mpango yao ya maendeleo.
Walitusaidia kwa kujenga masomo kwepe Kalulu, walitusaidia kwa kugawanya michango fulani fulani kwa wamama wenye hawajiwezi, na tulianza fanya machuruzi, tukauzisha mameteo zetu, masombe, malenga, mabishusha, manjegere zinaota hii wakati tukaenda langula na tunauzisha. Inatusaidia kwa kusomesha watoto wetu na kuwalisha na kuwavika, na walipatia watoto mauniforme na masakoshe na mabuku. Mimi nafurahi sana na waendelee hivi na zingine fasi habayapitaka bapapite nako.
Mambo mengine katika taarifa hizi za habari ni kwamba wanaoishi na ulemavu hususan wanawake na wasichana waendelea kuwa wahanga wa ukiukaji wa haki zao, ingawaje mara kwa mara wamejitahidi na pia wanakuwa na nafasi katika jamii. Imekuwa ni maonyesho yaliyoendeshwa na kampuni Congo Handicap ambayo inakuwa ikizungumzia kuhusu haki ya walemavu. Kulingana na Congo Handicap, utafiti walioendesha akasema ya kwamba zaidi ya kuwa wahanga wanawake kama kawaida, wamekuwa pia wahanga kwa sababu wanakuwa wakiishi na ulemavu, kama vile Theophile Chikuru ambaye anakuwa msimamizi wao angeleza ifuatayo.
Haki za wanawake bado hazijaheshimiwa ipasavyo ndani ya jamii yetu, na kama vile ulimwengu uko na sherekea 16 jours d'activisme, sisi kama vile Congo Handicap, muungano shirika ambalo linatetea haki ya watu wenye kuishi na ulemavu, tukaona kwamba tufunze hawa watu wa leader communautaire kuhusu haki za mwanamke, vile vile namna gani wanapaswa pinga jeuri yenye inakuwa ya kijinsia, na hasa zaidi mwanamke mwenye kuishi na ulemavu, bado haki zao zinaendelea kunyanyasika na wanaendelea kukuwa wahanga wa ubakaji na wahanga wa hizi ukiukaji za haki ambazo zinahusu jinsia. Na hii ndio ilitutuma hasa zaidi kuandaa kikao hii ili wale ambao wanaitwa wa leader communautaire kuwasensibiliser ili kwamba wabebe ujumbe ndani ya jamii.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kuna Kokoto na televisheni Ngoma ya Kivu.